Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au the Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kumvaa mwanadada Wema Abraham Sepetu, lakini pia kumvaa bidada Shilole na kuambia kwamba mmeathirika na ndio maana mmekuwa mkipenda sana kutoka kimahusiano na watoto wadogo ili muweze kuwapatia matatizo. Hii ni baada ya yale ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu bana siku ya juzi kusema kwamba huwezi kumzungumzia mwenzio kwamba ameathirika kama wote hamjaathirika, kutokana na kile ambacho alikuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi bana kusema kwamba Wema ni miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa katika ile list ambayo amekuwa akitaja kwamba ameathirika. Lakini kwa upande wa mwanadada Shilole naye pia vita ya Shilole na mwanadada Mange Kimambi bana ilitokana na mwanadada Shilole kumtetea mwanadada Grace Mapunda kipindi kile ambacho tumepokea taarifa za msiba, na mwanadada Mange Kimambi alikuwa akizungumza mengi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba mwanamama Grace Mapunda naye pia alikuwa kwenye ile list ya wale ambao wameathirika, ambapo amekuwa akiwataja kwa maana kwamba alikuwa naye pia akitumia dawa. Kwa hiyo yote haya ambayo amekuwa akiyazungumza mwanadada Mange Kimambi ni kama vile tu kuwachafua baadhi ya wasanii wa kike hapa nchini Tanzania, na baadhi ya mashabiki walikuwa wakijiuliza kwamba kuna nini ambacho Mange Kimambi amefanyiwa na wasanii wetu wa kike hapa nchini Tanzania, au ni yale ambayo amekuwa akizungumza sio kwamba wanawake huwa hawapendani, na ndio hiki ambacho kinaonekana kwa mwanadada Mange Kimambi, kwa sababu amekuwa akiwazungumzia vibaya baadhi ya wasanii wetu wa kike hapa nchini Tanzania, tena mbaya zaidi kuzungumza kusema kwamba wameathirika. Sasa kitendo cha kumwambia mwenzio ameathirika bana ni kama ni kosa kisheria hivi, huwezi kumwambia mtu hivyo wakati hujui kama ni kweli au la. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimeendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa dada Mange Kimambi huwa ajali wala hasikii chochote kile ambacho watu wanazungumza, yeye kile ambacho kinakaa mbele yake huwa anakizungumza tu bila kujali ya kwamba kina madhara gani na kina matokeo gani. Kitu ambacho baadhi ya mashabiki wamekuwa wakikizungumza sana kutoka kwa mwanadada Mange Kimambi kwa wale ambao wamekuwa wakiyazungumza mara kadhaa kwa mitandao ya kijamii. Sasa siku ya jana bana imeonekana kwamba amemvaa mwanadada Shilole pamoja na mwanadada Wema Abraham Sepetu na kuonekana kwamba wamekuwa wakipenda sana kutoa kimahusiano na watoto wadogo ili waweze kuwaachia matatizo. Lakini pia mwanadada Mange Kimambi ametoa usia, lakini pia ametoa kama darasa hivi kwa baadhi ya wazazi na kusema kwamba inabidi wawasomeshe watoto zao, endapo kama anakosa kupata kazi basi wawatafutie kazi ya kufanya, kwa sababu hivi sasa watoto wa kiume wadogo huko Tanzania wamekuwa wakiingia matatizoni kutokana na kukosa kazi. Wanahisi kwamba wakilelewa na hii mishangazi labda itatengeneza mazingira ya kuwafanya waweze kuishi maisha mazuri, kumbe wamekuwa wakijiingiza kwenye matatizo, alafu baadaye huwa wanaenda kupoteza nguvu kazi ya taifa, kwa sababu unapoingia kwenye system kama hii ya kuweza kuwa na mtu ambaye mwenye matatizo inakuwa ni rahisi sana nawe pia kuyapata yale matatizo kutoka kwa yule. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba inakuwa kama vile unapoteza nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo kwa kile ambacho kinaonekana kwamba kwa mwanadada Wema kuwa na mzima Whozu, imeonekana kwamba dhahiri shida kwamba Wema kama vile anatengeneza mazingira ya kumpatia matatizo mzee mzima Whozu. Lakini kwa upande wa mwanadada Shilole naye pia imeonekana kwamba kama vile akitoa matatizo kwa yule kibenteni wake ambaye yupo naye hivi sasa, na tumeona mara kadhaa vibenteni wengi ambao wamepita kwa mwanadada Shilole, naye pia Mange Kimambi amekuwa akizungumza hilo kusema kwamba vijana inabidi muelimike kwa yamba mkuwa akiendelea kutrend, la sivyo mtapotea kila siku inavyozidi kutokea. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwa hiki ambacho amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii. Lakini pia amezungumza sio kwamba sio tu Shilole na Wema, hivi sasa huko Tanzania bana wasanii wengi wa kike mmegeuza hilo swala la kuwafanya hao watoto wadogo kuwa vibenteni ili muambukize matatizo. Kwa upande wa mwanadada Aunty Ezekiel naye pia ni miongoni mwa listi ambayo imetajwa kuwa naye pia amekuwa katika hiyo listi ya kuwa na watoto wadogo ili waweze kuachia matatizo. Mwanadada Jacqueline Wolper naye pia yupo kwenye hiyo list. Kwa hiyo Mange Kimambi ametaja wasanii wa kike karibia wote hapa nchini Tanzania wamekuwa wakifanya hayo, kwa maana kwamba kama vile wanakuwa na watoto wadogo kwa kudai kwamba sijui watu wazima huwa hawawezi sijui show, kwa hiki ambacho wamekuwa wakidai wao, lakini ukweli tu ni kwamba hiki ambacho wanachokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu wamekuwa wakiwapatia matatizo watoto wadogo. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kwenye hii live ambayo ameruka huko TikTok kwa kile ambacho amekuwa akizungumzia kuhusiana na penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, kufika mbali zaidi kuweza kuyazungumzia hayo ambayo yamekuwa yakikabili pia Tanzania, kusema kwamba hivi sasa bana wimbi la mishanga zimekuwa mingi sana huko Tanzania, kwa maana kwamba wamekuwa wakiwaambukiza matatizo watoto wadogo. Ni kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi, wewe mpenzi Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza? Nadhani kwamba ni kweli, lakini pia unaweza ukatoa comment hapo chini juu hiki ambacho tumesogezea kwa kutoa ushauri juu ya Kile ambacho mza mwanadada Mange Kimambi. Nadhani kwamba swala la watoto wadogo kutoka na mishangazi hivi sasa naona kwamba ni swala ambalo linatakiwa likemewe au ni swala ambalo linatakiwa liendelee kwa sababu ni swala ambalo tu la kawaida. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama tusogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kale ambako tuna trend hapa Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.